Leo tunaendelea kujifunza na tunasoma kitabu kipi? Which book are we studying? Esther. Na nataka kupitia kidogo na nitawauliza maswali matatu manne nione ama tuko pamoja ama nyinyi mko off katika hii theme. Who are the main characters in the book of Esther? Esther, another one. Mordecai, another one. Haman, another one. Vashti, another one. King yes, hiyo, si ndio? Hiyo najua hiyo ni jina ngumu katika maisha au katika our tongues, si ndio? Na nataka niwaulize katika kitabu ya Esther, Esther alikuwa na wazazi? Hakuwa na wazazi, si ndio? So nani aliweza kutunza? Who was the caregiver? Who was like the guardian wa Esther? Nani? Mordekai. Mordekai alikuwa anafanya kazi gani? Ndio nyinyi hamjazoea Sunday school, sasa mnashangaa huyu anatupeleka Sunday school. Unaona miaka yetu ni ya Sunday school. Mordekai alikuwa anafanya kazi gani? Eh? Alikuwa mlinzi katika bawabu. Kwa Waswahili ni alikuwa nani? Bawabu. Si ndio? But he was a gatekeeper somewhere in the gate, isn't it? Sawa. Nataka kuwauliza, this kingdom ilikuwa kingdom ya nani? The name of the kingdom? Persia. Ilikuwa inatoka wapi mpaka wapi? Eh? Esther 1:1. Ilikuwa inatoka wapi mpaka wapi? Na ilikuwa na provinces. Provinces na Kiswahili ni nini? Mikoa mingapi? Ilikuwa na mikoa 127. Sawa sawa. Inatoka Ethiopia mpaka India. That was the expansive. It was a superpower of that time. Hapo tuko sawa? Na swali la mwisho. Persia saizi inajiita nani? Inajiita nani? So kwa hii kanisa ikiwa kuna watu wanapaswa kujishughulisha na the war between Iran na Israel na US, ni nyinyi. If there are people wenye wako na haja about that war, ni nyinyi. Sawa sawa? Because it is the book of what? Book of Esther. Hapo tuko sawa? Ni vyema tuanze kuendelea kusoma neno, because the word of God, it is the only one and it can change you. Hapo tuko sawa? Hiyo ni ya maana sana. So nikisummarize chapter 1 to chapter 5, mwenye atakuja next week ataendelea the next chapter. Sawa sawa? So mimi sitaguza hapo pengine, because hii sio ile ya kurukaruka, hii ni systematic. Sawa sawa? Hii ni kwa utaratibu. La kwanza tunajifunza a crisis of power and identity. Ni kujionyesha mahali ya power, au unaweza power ikiwa na identity. Tunakuta hiyo ni kingdom ambayo wako na pesa mingi sana. Kazi yao ni kushinda party after party, si ndio? Na nyinyi ni watu wa Ruaka, na Ruaka ni mahali ya party, si ndio? Na mahali hata jamu sio ya watu, jamu ni ya magari, si ndio? Sasa nyinyi ni watu wa nini? Party after after party. Lakini tunaona ni kitabu ambacho jina la Mungu, we don't see the word of the name of God, si ndio? So the point is the hidden providence of God. Sio lazima jina la Mungu litajwe, but tunaona mkono wa Mungu katika mambo yote, si ndio? Na la tatu tunaona the rise of unlikely deliverer. Tunaona Mungu anatumia msichana ambaye hakuwa na baba na mama. Tunaona Mungu anatumia msichana ambaye ako kwao. Saizi wametekwa nini? Wametekwa nyara na wako katika a different kingdom. Tunaona Mungu anamtumia na huyu msichana anaenda anakuwa the queen katika a very expansive empire. Hiyo ni ya maana sana. Alafu tunaona God, the escalation of conflict. Tunajifunza Haman na Wahebrews, Haman na Wayahudi Walikuwa na mgongano ama kukorofishana. Tunajifunza how do conflict escalate, na hiyo mlifunzwa last week, na I hope the preacher did justice to the conflict between the two, Haman and the Jews. Alafu tunajifunza God positions people before a crisis come. Mungu anaweka watu wake. Mungu anaweka watu hata wakati janga linapokupata, tunaona Mungu anatayarisha, Mungu anaweka mtu mahali. Kama sasa Esteri aliinuliwa sio kwa sababu yake, aliinuliwa ili wakati the Jews walikuwa wote wauliwe, Esther was a savior for them. Mnashika hiyo sasa? Alafu tunaona evil often operates through systems of power. Na tunaona katika hii kingdom, Haman alikuwa mtu very clever. Aliensure amepatiwa the rule na hata signet na yote ikawekwa ili all the Jews waweze kuuliwa siku fulani katika mwezi fulani, na hiyo tulijifunza katika wiki ambayo tulipita. Nimeleta hiyo summary kwa sababu ni mzuri mwalimu nasema afanye mahali mmetoka na mahali sasa mnaenda, si ndio? Sasa hiyo ukuwa hiyo mambo yote nimesema au isikii mzuri, kuna shida mahali, lakini mzuri fanya nini? You review ambayo tumejifunza. Sasa ya leo, the topic is the emptiness and the destructiveness of pride. Leo tunajifunza mambo ya kiburi, mambo ya pride, kujigamba, kujiinua, kusema wewe watosha. Na naona hapa wengi mnatosha. Si mnatosha? Mwatosha ama mtoshi? Mnajua hii. Na nyinyi naona nyinyi ni watu ambao wametosha. Lakini la maana sana, kwa sababu our main character leo is a character by the name Haman. Semeni Haman. Na nataka nikwambie, na hii nataka usikize mzuri kwa upole. God is more interested in your success than yourself. Kwa upole tu, Mungu anataka wewe ufanikiwe kushinda venye wewe mwenyewe unataka. God is more interested in your success than yourself. You don't require to bribe him, to command him, to beseech him. It is for his own interest ufanikiwe. Sawa sawa. Hiyo statement, all the preachers of prosperity nimewatoa nje because nimewamaliza. You don't require to be taught on prosperity. It is God's interest. That's a very important point. Lakini la muhimu sana ni kujiuliza, if you succeed, what then? Kunao hapa mkibarikiwa mzuri, mtaanza kusikia hewa ya Ruaka inanuka. Kunao hapa mkisucceed mzuri, Kenya will be insecure. Ndio kama sasa wewe ukikuja, you don't require security protocol. One many years ago, I had a friend. Tulienda mahali kufanya kazi, alikuwa very senior in this country. Akaniuliza, nikienda hiyo fellowship, who will welcome me? Alikataa kwenda kwa hiyo fellowship because of protocol. There was no one to welcome the person. There was the protocol. Unajua wenye wamefanya protocol wanaendaga South Africa kujua venye vitu zitapangwa, nani ataingia, maji itatoka wapi. And I know you may be aware of this one. Kuna watu hawawezi kunywa maji ya Ruaka because maji ya Ruaka haina enough nutrients, si ndio? Haina enough, Kuna venye hapo mnashika. Na kuna watu hata hawezi pitia chini, mko kwa bypass. Ama ni anje? Na ni mzuri na sio kwa ubaya, bali protocol and all that. Mahali tumesoma tunaona Haman ameitwa in a party. Si mnakumbuka hiyo story? Ameitwa kwa party. Na hiyo party Ilikuwa imealikwa watu wawili peke yake. Number one, ilikuwa imeandikwa the king of the day. Ya pili akaalikwa Haman. Haman hiyo ikaingia kwa kichwa. Wakaenda wakakula, na remember wakati Vashti, there was a party ya Esther na there was a party ya yote, si ndio? So there were many parties, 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 parties. Na najua hata nyinyi ni watu wa parties. Si kila saa lazima kuna birthday ya first born, birthday ya second born, birthday ya mama, birthday ya daddy, birthday ya shosho. And honestly, if you are over 40 years, do you require a birthday? Do you require a birthday? You should think about your death. Praise God. Eh? Na nikuulize kitu kingine. A normal cake will go for 5,000, si ndio? If instead of a cake you are to plant trees, how many trees will you plant? You will solve the SDG. We don't need the SDGs. We require to replace our birthday with trees. Ya mtashika tu tukiendelea. Party after party. Lakini huyu Mordekai, he is the senior most person kwa hii kingdom. Wakati ametoka party, akapitia kwa gate. Kajamaa kanaitwa Mordekai kamesahau ama akanjui kufanya nini? Kufanya nini? Ai, Mordekai. Imagine sherehe yote ya party akasahau. Akaingiwa na hasira. He was very annoyed. Na hiyo hasira now it became rage. Eh? By the way, there's a scripture. I think it's Hebrews chapter 12 verse 15. Bible tells us, guard the roots of bitterness. You know bitterness inaanzanga hasira, unakasirika kidogo, unakosewa, unaweka kwa roho, unawekelea, unawekelea, inazaa. Tuko sawa? If you don't deal with bitterness, marakara. Sawa sawa? Alikuwa amekasirika, anakaona, akasahau ametoka State House. Gate ikamficha aoni State House. Tuko sawa? Alafu huyo Haman akaenda kwake nyumbani, akaita ma friends. Ne? Haman ni kama kwenda Dubai. Unjue Dubai nasikianga all the cups ni za gold, si ndio? Mnaenda pate huko chini, mnaona maweus. You know binadamu tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa. Na najua nyinyi mna your holiday, your holiday mnaendanga holiday, si ndio? Kama sasa wanalika, wanaenda pale, wanachukua nganya, wanaenda wapi? Mpaka Nakuru, wanaenda wapi? Party after what? Na lazima miguu ya nyuma iwe juu kushinda nini? You have to do the Archimedes principle. Mko mbele, mko mbele. Hii ni Mordekai. Lakini kwa hii party ambayo sasa ametoka party State House, sasa Kolwaka ako na party ingine, amealika marafiki zake. Akaanza kujigamba juu ya his wealth. You know, I am the richest, I'm very rich. Juu ya watoto, juu ya status. Unajua mimi nilikuwa mtu mdogo, sasa nimeinuliwa. Na hii country mnajua after election lazima kuwe na home welcoming party. Sasa sawa? Sasa huyu ni Mordekai. Promotion. Akaanza kujiongea na akamwambia, by the way, mahali nimetoka, it was only me and the king who are invited. Naitwa pride, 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 pride. That is the story tunajifunza. Sasa kupitia hii story ya Haman, by the way, ni mzuri niseme hii kwa sababu ni ya maana sana. One of the ways kuelewa Biblia, study characters. Kama sasa hii kitabu ya Esther, hii wiki unaweza kuchukua Esther as a character. Study the character of what? Esther. Next week unaweza kuchukua character of Vashti. Study the character of what? Vashti. Next other week unaweza kuchukua the character of what? Haman. Study the character of Haman. That's very, very important. Na ya pili, all characters, either positive ama negative, kuna jambo unaweza jifunza kupitia every character in the Bible. Tuko sawa? Sasa kama hii sasa tunajifunza juu ya Haman, and the question is, how much of Haman is in me? How much of Haman is in you?
Hapo tuko sawa? And I want to tell you from the preacher, all of us can identify with Haman. All of us. We are Haman kwa njia moja ama njia nyingine. So hii story nataka kuwapatia 3 points ambayo tunapaswa tujifunze. The first point, pride feeds on external success. Kiburi inakulanga success. I don't know how I can put it in Kiswahili. Pride feeds on external success. Haman ako very successful. Haman ako very rich. Haman ako na power. Haman ameinuliwa. Lakini shida ya Haman is identity. Haman kama mtu aoni, amesahau nani alimuinua, amesahau nani amempandisha, amesahau success imetoka kwa nyumba yake ikaingia kwa roho. The danger ya wewe na mimi ni wakati kuinuliwa, ni wakati kwenda juu, ni wakati unasahau wewe ni nani, unasahau kutofautisha wewe na your success. Let me give an example. Kama sasa unasema we should be here 2 hours, lakini saa 8 gari yako inaoshwa 4 hours. In terms of quality, which is important? I'm asking you, which is important? The car or the service? Aha. Ingine, kwa kioo as a lady unakaa 4 hours. Kusoma neno unasoma 30 minutes, which is important? Which is important? You test where your heart is by where your money goes and where your time goes. Praise God. Sawa sawa. Na tumebarikiwa. So your identity, Haman's identity, was rooted in recognition, in status, and in comparison. Haman hata ambii watu wazazi wake, ambii watu kazi anafanya, kila kitu is about I, me and myself. That is Haman. Hapo tuko sawa? Anaongea juu ya nani? Juu yake. I want to ask you. Na mimi ni I'm a Presbyterian. I should not confuse Reverend with Mugambi. Titles are like the tail of a pig. They don't determine the quality of the pork. Titles. Kuna watu hapa hata nikiwauliza jina yako, they don't know you. Unaitwa mama fulani. Question, if that child dies, what is your identity? Titles. Kuna watu hapa, if you lose your job today, tomorrow you don't know about yourself, because everything is about accounting, everything is about being doctor. Who are you? Naaman akajisahau. Kiburi ikaingia kwa roho. Kila kitu ni I, me and myself. Kuna watu hapa kila saa, my husband, my husband, my husband. Who told you you are interested? My wife, my wife, my wife. What is unique with my wife, my wife? Is it AI? What is unique? I work in the State House. So what? Is State House a source of oxygen? I am a teacher. I am a PhD holder. I was born again 1972. So what? Myself, myself. Mukitaka mheshimiwa, nioneni niko na connection. We don't want him. Stay with him. Tuko sawa? I, me and myself. By the way, People are bored by your stories. Let me tell you, I am the mirror for you. Tuko sawa? Unaona hii kanisa, mimi ndio niko na title. Kwani unaishi hadi house? Mimi ndio nilichukua vote ya hii kanisa. Please don't exaggerate yourself. Tuko sawa? Haman forgot who he is. Pride feeds on external what? Success. Ati mtoto wangu anaishi masa, unajua hiyo? Eh? Eh? My cousin. Unajua huyo? Kila, yani kila, na unarudia hiyo story, is like there is no you, your identity is rooted on other people. By the way, do you know my family? Do you know my family? Do you? Hapana. Be yourself. Tell you never be yourself. Hapo tuko sawa? Why should you change your skin color? Who told you God was brown? Who told you? Who told you? Why should you go for surgery ati utolewe the fat below the whatever? Why should you have extra hips? Why? Why? Be your... Hapo tuko sawa? Haman. Kuna watu hapa unaenda district unajisahau. Unaenda district ukiwa umeokoka sana. Ukirudi unaambia mzee, by the way, God, we need a fridge tomorrow. Question, when you went to district, did you go to seek God ama the fridge? Pride, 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 success. Comparison. There are some of us, by the grace of God, you should stay in Ruaka, not Runda. By the grace of what? So if you are in Runda and you are, by God's design, you should be in Ruaka, eh? You are under the devil's program. Be you are. Don't compare yourself with anybody else. I want to ask you, why do you have to spend all 2 hours in social media, TikTok? Hata ukiwa kwa bathroom, hata ukitoka hapo nje, TikTok, TikTok. Au na post. Do you think we care? Pride, kiburi ni ya maana sana. And that's why in Deuteronomy chapter 8 inatuonyesha, don't forget, msisahau where you are ni mkono wa Bwana. Otekari, usisahau. Never ever forget who you are, ama ambaye utakuwa, inachukua mkono wa nani? Haman attributed success to himself. Haman, imagine, by virtue yeye na the king ndio walialikwa na Esther, anatisha kila mtu, anatisha watu, unatisha watu. That is Haman for you. Number 2, he forgot the source of his elevation. Ukuwa leo uko na afya ni mkono wa Bwana. Tuko sawa? Ukuwa wewe uko na bwana na bibi ni mkono wa nini? Don't lecture singles. Don't lecture single mothers and single fathers. Ati wewe wesi, you cannot maintain a husband. Why? Why? Jichunge sana. Tuko sawa? Don't lecture people. You know, I don't understand why you take your children to a primary public primary school. Why? Don't lecture people. Tuko sawa? Be content with what you want. So usiwahi kusahau. Pride ikiingia inafanya tunakuwa bright. Pride inafanya tunaongea juu ya hizi. And that is a very, very, very big problem. Number 2, what was the first point? Huyu ni mwalimu. What is the first point? Pride feeds on external success. Management of success is a sign of your spirituality. The more mature you are, the more you can manage things. God is able to bless you more.
But question, it better not lose you because of money and success. Tuko sawa? Wengine wetu hapa walikuwa watakukesha na kuomba. But the moment salary in double, you became an online viewer. Number two, pride is never satisfied. Pride is never. The God of more, more, more. Hii point ni wale watu wanapenda hiyo wimbo ya ndabu ndabu. Ukisikia hiyo wimbo unaipenda sana. Ndabu ndabu. Mnajua wimbo? It is a West African song. Iko hiyo wimbo ndio na God of double, and I see musicians are here. Double what? Double? Double double. Pride is never what? Haman akasema mimi nimetoka kwa Queen Esther. But hiyo yote it is not succeeding until anaona Mordecai. Your success is how you treat small people. By the way, if you are hapa and you have a house girl, ama whatever, before you testify, I may not say how much you are saved. The person who can give the actual testimony of you is your house help. In organizations tunasemanga, if you want to know ama nafutwa, I should ask the gate man. Unajua watu wadogo. Watu wadogo. How do you treat the small man? Mnakumbuka many years ago we used to have a chief deputy or whatever. One day, you know what happened, isn't it? How you treat small people is very, very important. Haman akasahau akona vast empire is in charge of. But a gate man, person staying on the gate, ikammaliza. It costed him. How do you treat your house girl? How do you treat your brother mwenye hakufika class 4? Wakati uko na party kwa nyumbani yako, ule brother wako mlevi, unamuinvitingi ama unamficha? We are talking. Pride, pride, kiburi. All of us, we should be careful about it. Pride, no matter how much one has, it is never enough. Leo uko na Volvo. Pride itakwambia Volvo ni gari ndogo. You want a bigger what? Let me ask you, and I'm asking a very simple question. Since you bought your four-wheel drive, ni siku gani ulienda mahali inahitaji four-wheel drive? You know they say there are some cars, the engine power ni kama ya lori. Do you require lori? I'm asking logic. Do you require lori? Hiyo mwezi shika kwa sababu God must bless, bless, bless what? I serve God of what? No, at miracles. Check your scripture well. Tuko sawa? Godliness with contentment is a great what? Gain. That's a very, very important question. And that's why James chapter 4 verse 16 imetuambia, you are boasting in your arrogance. All such boasting is evil. Bwana asifiwe. Hata unaenda mahali lazima watu watambue. Ujue mimi ni PCEA na najua I like it. Bwana asifiwe. Hapa kuna wazee wa kanisa, simameni. Hapa kuna wachungaji, simameni. Kuna watu who go to meetings not because of the content of the meeting, but because of recognition. Let me go further. When you give, don't tell us how much you have given. We don't care. Pride is what you do in hidiness. If your glory is how much I have given, there is no blessing of that money. Tuko sawa? So nyinyi mnaenda ushago, kama mimi nimetoka Tharaka Nithi. Naenda, eh?
Hata nikitoa ngiri haijakunjwa, iko hivi, si ndio? Naangusha, hiyo ni yangu. Nimesindikisha mama yangu. Makofi tena, makofi tena. That is pride. Tuko sawa? God, kwa nyumba yako lazima tuende kwa compound. Unaona hii design? I imported it from South Africa when I was with Queen. You see this thing, huyu ni firstborn wangu. Yeye anaishi hapa. Huyu mwingine, do you know, kama ukiongea na watu Alliance, people have gone to Alliance, even they remember the admission, the admission number. Me, I have no clue because I was in a village somewhere. They remember, the first day, it is not called Alliance Boys. You know that, whatever. Pride, pride, pride. Haman is an example. We guard on our pride. Gentlemen, if you are with a girl and this girl asks you which car you are driving and you are walking, don't wait for God to speak. It's not your girl. Wake up and go. Huh. Tuko sawa? Anytime you talk with somebody na roho yako inaanza kushuka, don't look for the devil, you're with the devil. Pride turns a blessing to boasting, restlessness, spiritual emptiness. Praise God. Hapo tuko sawa? Haman is an example of me and may God help you and me. Restlessness. Kuna watu hapa wameenda shule not because it is a need in their life. Wameenda shule because they are junior as a masters. Kuna watu hapa, the car you are driving, not because you can afford it, but because watajuaje. You must know people. A proud heart inasema it is not enough. I deserve more. I must be recognized. Lazima watambue I am a pharmacist na nilikaa miaka 6 shule. Not for us, for you to serve God. Hello? Please don't forget where you are. Na ndio mzuri, ni mzuri hata watoto wako wapeleke ushago. Waonyeshe mahali mko mnakaa, mahali mko mnaenda. Why? Pride, kiburi makes you forget. Do you have the photos? You know, saizi nyinyi nyote mko kwa TikTok na whatever, eh? So you have your photos of your best. Do you have the photos when you are in high school? I wish you see the photos when I was in high school. Unaangalia kale kajamaa. I think hata upepo ikikuja inaenda na mimi, si ndio? It is easy to forget your humble what? Beginnings. May God help you and me. Tusisahau. Pride corrupts gratitude. When you are proud, you complain about everything. Wakati kuna jua unapiga makelele, wakati wa mvua unapiga makelele, wakati uko kwa ODM uko wapi, you complain about everything. That's pride. Because inakuonyesha tomorrow is better than what? Pride, pride. Point number 2. What was the point number 2? Pride is never. What is your level of satisfaction? Wewe nuishi kweganila. I don't know how I can put it. Kutosheleka. Living within your means. Staying within your possession. Hapa tuko sawa? By the way, as a joke, I can tell you the way I see all of you naona hapa, eh? Even if you don't buy any clothes up to 2030, I know you are okay. Venye naona hapa, the clothes, the things you have, up to 2030, you should have another vision, not vision clothes. Tuko sawa? But why should you have a cloth every month? Mpaka asubuhi your biggest confusion is what will I wear? It's a big issue. Mpaka unapata na stress. Kiatu ni hii, unatoka, unanionaje? Unanionaje? Too much Haman alikuwa mkubwa sana. He had too much power, too much wealth. Alikuwa na mambo mingi sana, ikammaliza. May God teach you and teach me how to handle material. Praise God. Number 3, pride seeks destruction of others. Pride seeks destruction. Kiburi inakaa chini, inafikiria kumaliza watu wengine. Nataka hapa tuende pole pole because ni ya maana sana. Haman ameona Mordekai kwa geti. Mordekai amekataa kumpigia magoti. Hapo tuko sawa? Haman ameitwa na queen for a party. Haman akasahau uzuri yote, ile pombe amekunywa, the wine amekunywa, because of these small things. Haya, let me divert kidogo. Kuna kitabu, it is available online, eh? Nataka kila mtu uende ununue. I am a teacher, I am a scholar, so I have to teach you. Kuna kitabu inaitwa Don't Sweat the Small Stuff. It is so small stuff. Don't sweat. Utikadhine because of small things. It's a good book. You can go to PDF and download it. Hii wiki soma mara kama tano tano hivi. Na utaona most of your demons will go. By the way, most of your demons are not demons. It's pride. Hamjashika hiyo. Don't sweat the small stuff. It is all small stuff. Haman anakasirika mpaka anaambia the marafiki zake na bibi yake, I am not satisfied. It is not all enough. Verse 13, mpaka Mordekai atakipata. So, ina graduate from irritation to rage to murderous intent. I want to ask you, and I'm asking you with a lot of honesty. Yani imagine, unaacha bibi yako, unaenda kuchapa msichana mwingine because ulisikia ako na mzee wako. Sometimes imagine I meet my wife mahali kwa kona, na kasichana ka university wanachapana. And between my wife na msichana wa university, nani ako anataka kwenda Mathare? Who is qualified? If I am a doctor in charge of Mathare, whom will I admit? Hapo tuko sawa? Fight. Naaman, imagine, he is thinking of killing, of crucifying a gatekeeper because akufanya nini? Akufanya nini? If you have an enemy today, but let me give you simple advice. Venye Mungu amekuumba, you have no capacity to hate. You are made in the image and likeness of God. So your capacity is to love. That's why wakati umekasirika, unatumia more muscles than when you're happy. Because you are operating ni kama a fish outside the water. Let me go through on this one. Wakati wote unaona mtu ama watu wakiongea juu yako, we ni kama waya ambaye inashikwa ina chu. Tuko sawa? Anyone you hate, anyone you think evil of, Haman is your friend. If kuna mtu unajua leo huwezi msalimia na mkono, unamuonanga unashiba. Esther 5 is a good Bible study. Na usikimbie. Don't say, oh, the God of Elisha. You know the God of Elisha is a God of fire, fire, fire. Fire, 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 fire. No, no, there's no fire here. Deal with your heart. Tuko sawa? And let me go further because I'm a theologian. I teach you this one. The first sin was a sin of pride. Devil told Eve, when you eat this fruit, you will be like God. You will be like. Tuko sawa? Anything that replaces God in your heart is pride. And all of us, me started.
Bishop, I know, let me tell you, ni heri siasa ya dunia. Siasa ya kanisa ni mbaya. You know, siasa ya kanisa tunakumaliza na tunakuua na tunakuja hapa tunafanya mass na tunakuzika. Siasa ya kanisa ni heri ingine kuna liko whatever. So what am I saying? All of us, let us guard to allow jealousy, hatred. Na hii mwaka before hivi muishe, nataka uende uandike, uchukue karatasi na kalamu. List all your enemies one by uwe kama Noah. You know Noah alikuwa anasema they entered the ark two by all your enemies. Kuna mtu wako hapa, the girlfriend of primary school, bado hata leo hujamsamea. Your former ex ex squared, bado uko na grudge na yeye. Na unaenda mbinguni. Which heaven are you going? That is the question this evening. Pride is not neutral. You know, kwa gari there is a neutral gear. You know neutral ni mahali if the car is on neutral gear here, itaenda wapi? Chini, si ndio? Because of the ingredients. Sawa? Pride is number one, destructive. Number two, it is violent. Kuna watu wako hapa na ni marafiki zangu and you're all my friends. Ukiingia kwa nyumba, hata panya inatoka. Panya inajua umefanya nini? You are full of what? Kwa ofisi wakati hauko, they are saying, oh, thank God, they are happy. If people are happy when you are not there, check yourself. Hapo tuko sawa? Pride is extremely destructive. Pride eliminates other people. May God help you and me. So in summary, let me ask you, what was the first point? Pride. Pride feeds on external success. Second point, pride is never. Third point, pride seeks destruction of what? By the way, if you insult anybody else, that's pride. Ati giki ni kirimu. Ati huyu, he cannot use his head. Oh, you have used yours. How far have you gone? Ati kirimu. Yani, you are insulting somebody in the image of God. Question, who are you insulting? Is it the person or the God who created the person? May God akusaidie na mimi. Practical application. How do you handle pride? Na mnisikize mzuri hapa. Kwa kanisa kama hii. Look for possessions zenye hazionekani. You know there are possessions zinaonekana, si ndio? Look for areas that hazifanya nini? Kama for example, become a Sunday school teacher. That's why you handle your pride. If you are an engineer, if you are a teacher, and you don't teach children, go there, because watoto, they may not recognize how high you are. Pride is killed in service. Praise God. Never give money and tell them you have to say how much I give. Enjoy kufanya mambo ya kujificha. Number 2, choose humility. Yesu akasema, ukienda kumali kuna pate, usikae mbele. Ni heri ukae hapo, because ukikaa pale mbele, mtu ako na heshima kushinda wewe akuje. Utaambiwa nini? Na nakwambia ukiteremka, ask Haman. The next chapter, next week, mtaona Haman anaenda kwa king na alikipata. Hiyo siku hakulala. Aliamka kwenda kwa king. Akienda kuomba nani Mordekai afanye nini? Na yeye the king hakulala. Hiyo ni next week. Mtafunzwa hiyo. Pride, how to kill pride? Other centered. Don't think of yourself, think of others. Tuko sawa? If you are a man, wewe ni mwanaume kwa nyumba yako, hati unakuta your firstborn amekalia kiti yako, unashusha. Hiyo ni kuonyesha there is power structure. When you die, kuna mtu ukalia, mwambie kaa hapo na ukae hapa. Hujashika hiyo.
Utashika hiyo. Tuko sawa? If wewe ni mama wa nyumba, ati wewe na watoto wako mnakula nyama, msichana wa kazi anakula githeri. No. By the way, between me and my house girl, who needs to eat githeri health wise? It is me, si ndio? Because my young brother here, yeye hata akikunywa 10 sodas ako sawa. But for me, at my age, 10 sodas is a risk. Every day, ask yourself, who needs your extra shoe? Who needs your extra? You know, Juicy, I am a teacher. 2 students never came for my cat. And I was concerned. So akakuja akaniambia, last week, I gave birth. And today, you are in class. You know, I was shocked. I imagine when my wife gives birth, she takes like a 2 months leave. My students gives birth last week. Ako shule nini? I am asking you, in your wardrobe, if there is a cloth you wear when Kibaki was alive, it does not belong to you. It is a miracle for somebody else. In your shoes, if there is a shoe that you require 45 degrees quiver and you are 50 plus, it is not, does not belong to you. You are living below your age. Praise God. What do you have that does not belong to you? Hello? Think of others. Hapa kwa kanisa, you are very good, but your own brother cannot even afford to take a child to Tibet. Scripture tells us, if you forget your own, you are worse than a believer. Tuko sawa? Think of somebody else. Every morning ask yourself, whom do I add value to? I know of preachers like Mugambi. Akiitwa Ruaka, naitwa St. Andrews, atapigia Alice. Alice, there is an emergency, I have cancelled. Nyinyi hamwezi jua hiyo, hao wanajua. Hao mkiona wamekaa hapa, don't tell me these seats. These are hot seats. I know there are preachers wakienda mahali na ni kwa mjane amefiwa, lazima mafuta inakujanga na nini? And that's why I'm telling you, if there is anybody for him to serve you, you must pay. It must be business. Anything else? Hapo tuko sawa? Guard pride. Hapo tuko sawa? Pride is patient and forgiving. If you have a problem kusameana, if you have a problem with hatred, and get me here. Forgiving is not forgetting. If you hurt me, I have the power to, and I want to give you an example as I finish. Let's say nimeenda mahali kwa kichaka, nyoka ikaniuma, si ndio? Na hiyo nyoka ikaanza kukimbia hivyo, si ndio? If mimi nikimbize nyoka, who will die first? The nyoka or me? Why? The more I chase after the snake, the poison because of the blood inafanya nini? Inapanda. Forgiveness is not about your enemy. It's about you. We don't forgive an enemy for his sake. Hatusamehi mtu kwa sababu ya yeye. Tunamsamehea kwa sababu ya mimi. Forgiveness is health to you. Kuna mtu ako hapa, possibly you are divorced 2000. But kila siku you talk about your ex. Question. And your ex now is ako na mtoto wanne. Na wewe uko hapa umekasirika. Wewe unatembea hapa kama undertaker. No, relax. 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 Waachilia watu. You have no capacity for grudges. You have no capacity.
So the Haman spirit is a dangerous spirit. Ngai na ndethie, may God help you that we don't think of killing another person. You know, I know you read Psalms where, oh, may God, God of vengeance, God of vengeance. No, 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 no. Relax. Handle your grudges. Tuko sawa? And that's why mko na mchungaji. So that if you are unable to forgive, and the forgiveness is not healing. Unaweza samehea, but you uponye, you get healed after 5 years. Tuko sawa? The pain is there, but you choose to forgive. Forgiveness is a choice. This wonderful afternoon, choose to be humble. The devil was chased from heaven. Ezekiel na nini? I will, I will. They are called the five eyes. I will of the devil. The trouble of the devil is self-glorification. I, me, and myself is a challenge. Mungu akusaidie na nisaidie kupunguza kiburi, si ndio? So hii wiki wakati uko mbafu, kuna wimbo inaimbangwa, nipunguke nawe. You know me, I'm not gifted in singing. Me, I sing in the bathroom, eh? Kuna ile wimbo inaisemanga upunguke, upungue, Yesu afanye nini? I pray in the next 5 years, the demon of pride, handle it. The challenge of kiburi, all of us become less and God more. If you're able to do it, I'm telling you, your health, your success is assured. God is more interested in your success than yourself. But question, if he succeeds you like now, you may lose him because your heart is in trouble. Deal with your heart. That's why the Bible says in Proverbs chapter 4 verse 23, guard your heart, because out of it are the issues of what? Of life. May God help you to handle. And one of the ways to handle pride, as I finish, it is fasting. Fasting humbles your heart. Fasting lowers you. The more you fast, the more you humble yourself. You tell your bondage, you are not in control. Jesus, you are in charge. David said, I humbled myself with what? Father, we thank you this wonderful afternoon. We thank you for your word. Your word is sharper than two-edged sword. Father, may your word have a place in our hearts. Tumejifunza kuhusu Haman na vile Haman alikuwa amejijaza. Haman alikuwa anaongea juu ya bibi yake, juu ya watoto wake, juu ya venye amependwa, venye amepromotiwa. Lord, we pray, reduce the Haman in us and Jesus increase. Hiyo ndio maombi yetu ya imani katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Mkombozi wetu.